Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kukiwa bado dunia inatafakari namna ya kumaliza mgogoro ambao unaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, nikaona nirudi nyuma kidogo, nikukumbushe chanzo maybe cha kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Ukraine na Urusi. Wakati rais wa Urusi sasa hivi Putin akitangaza operation ya kijeshi nchini Ukraine, itakumbukwa kuwa baada ya kusambaratika kwa umoja wa Kisoviet mwaka 1991, kila nchi iliyokuwepo katika umoja huo ilianza kujitawala. Miongoni mwa nchi hizo ilikuwa ni mataifa kama vile Ukraine. Mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1992, baada ya mataifa yaliyoweza kuungana tena na kutengeneza taifa moja linaloitwa Urusi, taifa ambalo kwa sasa lipo kwenye mvutano mkubwa zaidi na mataifa ya magharibi yakiongozwa na Marekani. Itakumbukwa pia mwaka 97 kupitia makubaliano kati ya Marekani yaliyoongozwa inaongoza nchi za umoja wa kujihami, yani nchi ya magharibi of course NATO na Russia ziliingia mkataba wa kukubaliana kuwa hairuhusiwi kuziunganisha nchi zilizokuwa sehemu ya umoja wa Kisoviet kwenye umoja wa kujihami wa nchi za magharibi, yani NATO. Lakini baadaye Marekani ilivunja mkataba huo na kuanza kujitanua Ulaya ya Mashariki kwa kuzipatia wanachama wa NATO baadhi ya nchi zilizokuwa na ni sehemu ya umoja wa Kisovieti. Nchi pekee iliyokuwa imebaki kujiunga kwenye umoja huo ni Ukraine, japokuwa ilifanikiwa kuwa kama mshirika ambaye muda wowote anaweza kuwa mwanachama wa NATO. Baada ya Marekani na washiriki wengine wa NATO kufanikiwa kuzipa wanachama nchi zilizokuwa sehemu ya umoja wa Kisovieti mwaka 2014, Urusi ilijibu mapigo kwa kulichukua jimbo la Crimea, mahali ilipo Bahari Nyeusi, Black Sea, jimbo ambalo lilikuwa ni la Ukraine. Eneo hili ni muhimu kwa ajili ya medali ya kivita kutokana na jiografia yake. Hii inamaanisha kwamba Urusi ina uwezo wa kuingiza meli za kivita na manowari kupitia bahari ya Mediterania kutokea Bahari Nyeusi kupitia lango la bahari la Dardanelles au Gallipoli. Kitendo cha Urusi kuichukua Crimea kilifanya Wamarekani na washirika wake wa NATO kuzidi kuingiwa na wasiwasi zaidi, ambapo mipango ya Marekani ilikuwa ni kutoa wanachama wa NATO kwa Ukraine ili kuweza kuidhibiti Urusi kwa njia nyepesi kupitia jimbo la Crimea ambalo kwa sasa lipo mikononi mwa Urusi. Tangu mwaka 2014 NATO ina wasiwasi huenda Urusi ikaivamia Ukraine, jambo ambalo halina ukweli. Urusi imeweka wanajeshi wake mpakani kwa kuwa tayari nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani zimeshaandaa mipango ya kuifanya Ukraine kuwa mwanachama wa NATO, jambo linaloonekana kuwa ni hatari kwa usalama wa Urusi. Rais wa Urusi Putin anasema kuiruhusu Ukraine kujiunga na NATO ni sawa na kuiruhusu Marekani na washirika wake kuweka silaha zao chumbani mwake. Kwa sasa Urusi imetoa pendekezo kuwa Ukraine haipaswi kujiunga na NATO ili kuepusha vita. NATO wamesema haiwezekani kuizuia nchi inayotaka kujiunga na umoja huo, hivyo milango ya Ukraine kujiunga ipo wazi. Kutokana na msimamo wa NATO, Putin na Urusi anasema endapo Ukraine itajiunga na NATO, vita vya nyuklia havitaepukika kwa kuwa ipo siku Ukraine itataka kurudisha eneo la Crimea ambalo kwa sasa linamilikiwa na Urusi. Kwa mujibu wa sheria ya NATO, nchi moja inayoshambuliwa na adui zote zinaingilia vitani. Hivyo kama Ukraine itafanikiwa kujiunga na NATO, huenda ikataka kurudisha eneo lake la Crimea. Maana yake itakuwa imeingia kwenye vita na Russia. Hivyo nchi zote za magharibi itabidi nazo ziingie kwenye vita ya Urusi kwa kuwa ni wanachama mwenzao anashambuliwa. Je, ni vita ya tatu ya dunia? Tuendelee kusikilizia na kusubiri kipi ambacho kitaendelea kuhusu kile ambacho kinaendelea kutokea huko Ukraine pamoja na Urusi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.